Kila mmoja kwa nafasi yake na nafsi yake amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia afya njema. Nichukue nafasi hii kipekee kabisa kuwapongeza viongozi wa kata ya Manundu kwa maandalizi mazuri na makubwa ya mkutano huu ambao mimi nikiutazama naona umefana kweli kweli. Niwapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya katika mchakato wa kutuletea Rajabu Hassani Mzige kama mgombea wa udiwani wa kata ya Manundu. Mimi nawapongeza sana watu wa Manundu, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Tulipokuwa tumejifungia ndani kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tulikuwa tunamtafuta mgombea anayetokana na Chama cha Mapinduzi, mgombea ambaye tulitamani tukitoka nje kila mmoja aseme huyu ndiye tuliyekuwa tunamhitaji. Na ninaamini wanachama wenzangu na Chama cha Mapinduzi wamelifanya hilo na wamemaliza kazi yao. Sasa Rajabu Mzige sio mgombea tu wa Chama cha Mapinduzi, ni wananchi wote wa Manundu. Ninapoelezea kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kwa mwaka wa 2020 hadi 25, mafanikio na matokeo ya maendeleo ya kata ya Manundu hayawezi yakazungumzwa bila kumtaja Rajabu Hassani Mzige, kwa sababu yeye ndiye alikuwa diwani wa kata hii. Kama umeshuhudia barabara zilizojengwa za lami katikati ya mji wa Korogwe ambapo tunapaita Manundu, basi hiyo ni kazi ya Rajabu Hassani Mzige, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa kipaza sauti kwenye baraza la madiwani kule halmashauri. Kama tulishuhudia ujenzi wa vyumba vya madarasa, ongezeko la ufaulu wa wanafunzi kwenye kata ya Manundu, hizo kazi hazikufanywa na mtu mwingine, zilifanywa na Rajabu Hassani Mzige akiwa diwani wa kata ya Manundu.
Rajabu oye!
Kazi hiyo kubwa aliyoifanya ndiyo iliyowapelekea wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakampatia imani nyingine ya kuwa mgombea wa udiwani wa kata ya Manundu kwa mwaka 2025 2030. Hawakufanya makosa kwa sababu kazi alizozifanya zinaonekana. CCM oye! Yule anayefikiria kwamba angeweza kufanya makubwa zaidi ya haya tuliyoyaona, hizo ni habari za kufikirika. Sisi tulitamani tumuone kiongozi anayesimama ameishafanya na tumeona kwa macho yetu. Rajabu Hassani Mzige amefanya. Watu wa Manundu, Manundu ndiyo katikati ya mji wa Korogwe. Yaani ukitaka kuongelea mjini, tunaongelea mjini kwenye mji wa Korogwe ni Manundu. Mimi natamani kuyaona mambo yote mazuri yamefanyika Manundu, kwa sababu hata mimi kule Mtonga naenda kulala tu, kazi zangu nyingi zinafanyika hapa Manundu. Yeyote anayetoka Mtonga anakuja kutafuta riziki Manundu, anayetoka Masuguru anakuja kutafuta riziki Manundu, anayetoka Odikorogwe anakuja kutafuta riziki Manundu, anayeshuka milimani pamoja na sinia lake la ngogwe na nyanya na vitunguu lazima aje Manundu. CCM oye! Tunapozungumzia maendeleo ya Korogwe bila kuizungumzia Manundu tunakuwa tumekosea, kwa sababu maendeleo ya Korogwe hayataonekana kama hatujaijenga Manundu.
Anatakiwa diwani anayeweza kuyasimamia haya tunayoelekeza kama Chama cha Mapinduzi, na hakuna diwani mwingine anayeweza kufanya hiyo kazi zaidi ya Rajabu Hassani Mzige. Ninatambua na ninajua Chama cha Mapinduzi kimeendelea kufanya kazi kubwa kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanaona na wanafurahia uhuru wa matunda ya kazi yake. Watu wa Mtonga watakosa maji, lakini sio Manundu.
Nani kama Profesa Rajabu?
Matenki ya maji yamejengwa Mtonga, lakini gravitation inaniambia yote yanashuka yanakuja Manundu. Tunatambua kulikuwa na changamoto ya miundombinu ya maji ndani ya mji wa Korogwe. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilileta fedha. Tulikuwa na bomoa bomoa humu katikati kwenye miundombinu ya maji. Tulibadilisha miundombinu ya maji ya mabomba. Mtu anaposimama anasema Chama cha Mapinduzi hakijafanya, tunamwambia kimefanya. Hakuna kata iliyopata miradi mingi ya lami zaidi ya Manundu.